Karibu tena mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nayo. Kwanza juma hili nikiwa mmoja wa wapenzi wa samosa, sijui nitasemaje kuhusu makala yetu ya Mirindimo, lakini kwenye makala yetu ya juma hili ya Mirindimo tunaangazia samosa za paka huko Nakuru, sukari ya madini yenye madini ya mercury au zebaki, pamoja na uganga wa Nigeria na timu zingine kuambulia patupu kwenye dimba la kombe la dunia. Tupate makala hayo.
Naam, Mirindimo inaanza Nakuru. Wakenya hamjambo? Watu wa Nakuru miau. Hapa wahenga wa Nakuru na maeneo ya karibu wanasema paka akiondoka samosa zimeiva. Na kwani James Mukangi Kimani ni nani? Naam, ni mtayarishi wa mlo aina ya pakamosa au samosa nyau kwa lugha ya matani. Kwake ilikuwa biashara kama kawaida, lakini kwa hakimu na sheria hili ni kosa, adhabu miaka 3 gerezani.
Kesho utasikia ameandikwa kwa kazi ya serikali ati yeye ndiye anachinjia watu nyama za kukula.
Lakini si wauzaji wa samosa waliojipata tu taabani juma hili. Waandamanaji Ruiru wanadai Wachina wa kampuni ya China Gansu eneo hilo wamekuwa wakila mali yao.
Wanalalisha wanawake wakipea mwanamke hii rora mpaka walale na yeye. Hizo marora zilikuwa na wanawake, siku hizi ni vijana. Ukikosea tu kidogo, ukilala na yeye kesho go go go.
Naam, mjini Eldoret watumizi wa sukari wana mapendekezo ya adhabu kwa waagizaji wa sukari yenye sumu.
Imepita treason hii, mtu anafaa aende anyoroswe marisasi akufe. Hiyo ndio mimi naweza sema. Because mimi sijui nilitaka kunywa chai asubuhi nikashindwa kunywa ndubia. Nikaweka ile mercury yangu tu.
Importation ya sukari ilianza na Uhuru mwenyewe. Juu yeye ndiye alikubaliana na Museveni alete sukari kutoka Uganda asupply Kenya.
Haya.